Hii ni Ayo TV, mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma leo baada ya taarifa za ajali ya basi linalojulikana kwa jina la Emigrace kupinduka kwenye eneo la milima ya Kolo na kusababisha vifo vya watu 9 na wengine takriban 40 kujeruhiwa. Tumefika hospitali ya mkoa wa Dodoma ambapo tumepata taarifa kwamba baadhi ya majeruhi wamefikishwa hospitalini hapa. Tunapata nafasi ya kuzungumza na moja ya majeruhi ambaye anatusimulia kuhusiana na ajali hiyo.
Tuambie majina yako mawili.
Mimi naitwa Asiatu Mbwambo. Kitu ninachokumbuka kabla ya ajali, dereva alikuwa anaendesha gari mwendo kasi sana kwenye zile kona za Kolo zile. Watu wakawa kuna kaka alikuwa amekaa karibu naye akamwambia dereva, mwendo gani tunakimbilia wapi? Dereva akasimamisha mpaka gari, akasema mimi kama unaona siwezi kuendesha gari njoo wewe uendeshe. Tumekaa, yani tumeenda mbele kidogo sasa. Yule kaka ambaye nilikuwa nimekaa naye siti moja akanishika akaniambia tunaanguka. Aliponiambia tunaanguka, gari likaanguka, sikukumbuka chochote mpaka nimejikuta niko nje, nimetolewa kwenye nje ya gari. Sasa sijui kama nani alinitoa. Kwa hiyo tukaanguka, gari lilianguka kwa sababu wanasema limefeli breki. Kwa hiyo tukaanguka pale, ndo hapo wengine wakawa wameumia, wengi tumeumia, tukakimbizwa hospitali. Bahati nzuri tulipotoka tu nje traffic akawa ameshafika, akawa anasimamisha magari yote ambayo yako pale, anawaambia watusaidie. Wakatuchukua wakatukimbiza hospitali ya wilaya ya Kondoa. Kwa baada ya kutukimbiza hospitali ya wilaya ya Kondoa, nadhani wakafanya assessment, wakaona kwamba nani anaweza kubaki pale na ambao tulikuwa hatuwezi kubaki pale tukapewa referral kuja huko hospitali ya rufaa ya Dodoma. Nilikuwa natokea Babati na kuja Dodoma.
Kwa sasa unaendeleaje na matibabu uliyopata?
Kwa kweli nashukuru Mungu, madaktari wametusaidia sana. Yaani kuanzia Kondoa mpaka tumefika hapa. Yaani muda wote mpaka nimepata nguvu hivi ya kuongea ni kazi ya madaktari na wauguzi, wamefanya kazi kubwa sana kwa kweli. Yaani walihakikisha kila mtu anapata huduma kulingana na alivyoumia. Walitusaidia sana sana mpaka tumefika hapa, kuanzia Kondoa mpaka hapa. Yaani tunawashukuru sana madaktari na wauguzi wote wanatusaidia kwa kweli. Tumeona pale kuna timu ya mganga mkuu wa mkoa alikuwepo. Wakati niko Kondoa pia mkurugenzi wa wilaya ya Kondoa alikuja pale hospitali kuangalia majeruhi na kuhakikisha gari ambulance zipo za kutosha kuwakimbiza watu huko hospitali ya rufaa. Yaani kwa kweli huduma zilikuwa nzuri. Mpaka sasa tumefika hapa kwa huduma ambazo zimetolewa na serikali, tunaishukuru sana. Hapana, mimi ni mtumishi, nikafanya kazi hapa Dodoma. Ila naishi pia Dodoma. Babati nilienda kikazi. Nafanya kazi hapa ofisi ya Rais TAMISEMI.
Kwa majina naitwa Dr. Ibenzi Ernest, mkurugenzi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo mida ya saa 2 tulipewa taarifa kuna ajali imetokea maeneo ya Kondoa ambayo imehusia basi la aina ya Emigrace ilikuwa inatokea Babati kwenda Dar es Salaam. Lakini katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tumeweza kupokea majeruhi 15, wanaume 4 na wanawake 11. Wale majeruhi ambao wamepata ajali wameumia katika sehemu za mikono na miguu na baadhi wameumia katika sehemu za kichwa. Mmoja tumempeleka Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata CT scan na pia akipata majibu yake tutaweza kuendelea kumpatia huduma. Tunashukuru upande wa hospitali tumejiandaa vizuri, majeruhi ambao tumewapokea wanaendelea kupata huduma nzuri. Lakini pia kama hospitali tulituma ambulance 2 kwenda kuwachukua wale majeruhi na baadhi za na ambulance zingine zitokea Kondoa na zingine kutoka jiji letu la Dodoma. Tunamshukuru sana mganga mkuu wetu wa mkoa kwa kutupatia taarifa mapema na sisi kuweza kujipanga, lakini tushukuru pia wizara kuweza kutusaidia na kukaa katika mazingira ambayo yanaweza kuhudumia dharura kama hizi. Pia tumshukuru sana mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya kuziweza kuziboresha hizi hospitali zetu za rufaa za mikoa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa taarifa za awali. Wagonjwa wote wanaendelea vizuri na bahati nzuri wagonjwa wote kama tulivyowaona wagonjwa wote 14 wako tayari kwenye vyumba vya upasuaji, lakini mmoja ndo tumempeleka kwa ajili ya CT scan. Na yule ambao tulimuona alikuwa yuko katika maandalizi pia ya kwenda kufanyiwa operation katika theater yetu ya hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Bahati nzuri wote wanaendelea vizuri na tunategemea hali zao zitarejea kama walivyokuwa pale awali.